Wapi kelele ya Mheshimiwa Riggy G? Sema kelele kwa Riggy G, Riggy G, Riggy G.
Asanteni. Mjumbe mwaseo. Unaweza kunipa Wiper? Wiper. Asanteni, asanteni, asanteni. Tumekuja leo kwa sababu kulikuwa mazishi ya askofu hapa na tukatoka hapa, lakini tukaona lazima tuwasalimie. Ndikwazia mno mutu yonesa mwealumu waikuziokane tena kana mwaziata nikwazia.
No kikuta andu mangelani. Mbaitu mwe tayari. Emono etone ukola. Alama kwa zitu no etone ukola kwoko yolo. Kwa hivyo mimi leo hapa tuna wageni. Si mnamjua Seneta Kavindu? Huyu Seneta Kavindu kwa Senate pamoja na Seneta Maanzo ameonekana mahali. Wao walisimama na Riggy G, tuwapigie makofi. Akawala pale kuna wakili anaitwa Njiru Ndegwa. Alimuuliza Mutuse Mwengi, "Are you with us?" Ndio yule. Haya, pale kuna deputy governor wenu pale. Deputy governor Wavinya huyo. Wewe governor, wewe, I'm introducing you. I'm introducing the deputy governor. Governor mwenyewe Mama Gangari yuko hapa. Asanteni. La leo tuko na wageni maalum. Who is that one out there? Huyu na simuelewi vizuri. Hey. Na hapa kuna Mheshimiwa Kala, wakili Kala kwa hapa. Hapa kuna Mubango ni wa Bwana Munyaka. Si mnamjua Munyaka? Asanteni. Basi mimi nitawaalika pengine gavana wasalimie, alafu ndugu zetu hawa wangapi wanafurahi kumwona Riggy G? Asante. Anaitwa the truthful man. Alafu kuna ndugu yetu pale Eugene Wamalwa, yule ni mtoto wa Ingo. Kwa hivyo kabla wasalimie, baitu nendano sio mwanyo nemwei ila ingetwazya nyamone kyamanete mana yunende kyamanie eto umeadha ngo ala kwa zetu umeadha ngo koko yolo. Na kuna sababu. Sababu ni kwamba uongo Kenya umeongezeka kiwango ambacho wananchi hawezi kuvumilia. Maisha yamekuwa magumu, ni kweli si kweli? Wangapi wanasema maisha ni magumu hata kushinda mwaka jana? Tunajua wana mpango wa kuongeza, wanataka kuongeza tena ushuru. Si unasema, unajua Ruto alikuwa anaitwa bwana ushuru, si ni Zakayo? Nao majina yote amekubali, hayo majina yote amekubali. Na wana vijana wetu mwaka jana wakasema, Zakayo shuka, usiposhuka tutakata mti. Wangapi wanasema akiongeza ushuru tutaukata tena? So there can be no taxation without representation. Hii mambo ya ukora ukora kila wakati haiwezekani. Kwa hivyo wakati huu, safari hii, sema safari hii, safari hii ni ukombozi. Wangapi tayari kujikomboa jameni, kukomboa Kenya hii? Kwana tutarudi leo tu ni kionjo, kumbe nyinyi mnaweza kutoka nyota namna hii hapa Chumvi. Mumetoka wote kwa sababu tunajua kuna shida, kuna shida nyingi zaidi, na sisi tutahakikisha kwamba haki inafanyika Kenya hii. Wangapi wanataka tuungane sisi zote zote hapa? Wangapi wanasema tuungane na Riggy G na Eugene na wale wengine? Mundume tu mwenukia katwe mwenukia alaka kasongo naye nukie kwako yolo. Kwa hivyo tunasema asante Gavana Wavinya kwa kushikilia vizuri. Ngoja kabla pengine atakamilisha, ama unataka tukaribishe? Unataka tukaribishe ama umalizie? Asante. Kwa hivyo wangapi wako na Gavana Wavinya wanamshikilia kabisa?
Haya, ngoja basi ndugu yangu Riggy G.